Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Ni ziara ya mkuu wa wilaya ya Ludewa Andrea Sele, huku akiwa ameongozana na wataalamu wa idara mbalimbali ambao wametembelea katika tarafa ya Mwambao kwa lengo la kuhakikisha ujenzi wa vyumba vya madarasa vilivyotokana na fedha ya Uviko 19 vinajengwa kwa haraka na katika hali ya ubora. Mkuu huyo na jopo lake aliwasili katika kata ya Makonde na kukutana na viongozi wa kata ya Lumbila, Makonde, Lifuma pamoja na Kirondo, ambapo mkuu huyo alitoa maagizo kwa viongozi hao juu ya usimamizi wa mradi huo, huku wataalamu wakitoa elimu ya hatua mbalimbali muhimu zinazotakiwa kuzingatiwa.
Hizo kazi watendaji wa kata, hizo kazi mnazozifanya zingine kule tuzisimamishe kwanza, tumalizie hii. Usiniambie kwamba na huko kwenu kuna kazi mnafanya, kwa hiyo hamna muda wa kuja huko. Msiniambie hiyo ya huko kwanza isimame, tumalize kwanza haya madarasa manne ambayo tumeambiwa deadline tarehe 15 mwezi wa 12. Tuna mwezi mmoja tu. Sasa katika kufanya hiyo kazi, serikali imetoa mwongozo na maelekezo. Tunahitaji kuunda kamati, tunahitaji kufanya manunuzi, tunahitaji kutumia fedha zile kama ilivyopangwa. Tunahitaji kujua thamani ya fedha ilingane na ya jengo halisi. Kwa hiyo, kwa sababu tunataka value for money, tumekuja na wataalamu kutoka halmashauri ambao kila mmoja atataka kuwaelimisha ninyi kuhusu mwenendo wa namna ya kujenga majengo haya na kukamilisha kwa wakati.
Hasa kwa kulitambua eneo, alafu mimi kwangu ndilo kwa ninaliwia kubwa la kuseti. Sawa, lazima tuseti haya madarasa wala hata madarasa mawili ili tujifunze kwenye zile ramani kuna nini, kwa sababu huwa tunawatumia mafundi wetu wa kawaida. Unaweza kukuta wakati wewe unahitaji chumba cha darasa ndani kwa ndani kiwe na mita 9, lakini akakusetia mita 8 ndani kwa ndani. Kwa hiyo tungeenda site sio kwa tunaelekezana, ingekuwa nzuri. Lakini lingine ambalo nilikuwa nahitaji kuliongelea, namna ya uwepo wa mkataba. Kwenye mkataba wa fundi unatakiwa uwe na vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza, fundi anatakiwa awe na ramani. Kitu cha pili, awe na BOQ ya fundi ambayo kwenye BOQ ya fundi hiyo itakuwa inasema kuwa msingi atajenga kwa shilingi ngapi, jamvi atamwaga kwa shilingi ngapi, kuta atajenga kwa shilingi ngapi. Kwa hiyo hivyo lazima vionekane kwenye hiyo dokumenti yake. Hiyo badala ya hapo ndo unakuwa na dokumenti ya mkataba. Sawa. Kwa hiyo mkataba kunakuwa na mkataba, kunakuwa na ramani, kunakuwa na ile gharama ya fundi ambayo inaonyesha gharama ya kujenga fundi.
Katika malipo tunategemea ile hati ya malipo kwa mtu unayemlipa lazima iwe na idhini. Kwanza, kamati ya ujenzi ilikaa ikakubaliana, ikapendekeza hicho kitu, kifaa hicho mnachotaka kilipa kukinunua. Lakini pili, kamati ya manunuzi lazima tuone muktasari mle kwamba walikaa wakakubaliana wakanunua hicho kitu. Lakini tatu, tuone kamati ya mapokezi walikaa wakapokea hicho kifaa na walikubaliana kwamba kifaa kinafaa kwa matumizi ya mradi wetu, itakuwa sehemu ya hayo malipo.
Kwa sababu utakuta mtu anataka kununua vifaa anaweka tangazo. Yaani unajikuta kabisa ameleta mtasari wake, ameweka tangazo kwenye manunuzi ya vifaa. Hapana. Kwenye manunuzi ya vifaa tunaweka quotation ziwe 3 na kuendelea, mwisho 5. Na ina siku toka umeandika ni siku 4, natakuwa wewe imerudi na umeifanyia kazi.
Kwa mazingira haya kama unavyoona geography ilivyo, nini, kuna vitu tunafika mahali tunachelewa, miradi inachelewa kufikia ukomo wake. Cha kwanza, wataalamu, kwa sababu hawawi katika maeneo haya rahisi, kwanza kusafiri ni gharama. Sasa ili maanake hapa hawajagusa kwamba kipengele cha kuandika certificate na nini na nini mpaka anafikia yule hela zinatoka, ni process kidogo. Sasa ili aridhie, kwa mfano chukulia mtaalamu yuko Ludewa, Akipigiwa simu, njoo sasa uangalie kazi tulipofikia. Iko changamoto unaweza kukuta wiki na kuisha moja au mbili. Kwa hiyo mtu hawezi kuendelea na shughuli ile bila huyu mtaalamu wa ujenzi kuja kujiridhisha. Hiki nimeona moja ya kikwazo cha utekelezaji mradi kwa haraka, kwa sababu anaweza akachelewa na fundi hawezi kufanya, kwa sababu akifanya akaonekana ameharibu, maanake kule certificate haiwezi kuandikwa. Kwa hiyo katika miradi yetu tulikuwa tunaitekeleza hizi changamoto tumeziona. Mtaalamu anapopigiwa simu, njoo kwenye stage hii, basi achangamke.